Ya ibada wala si nyumba ya machafuko. Aliwafukuza wabadili fedha, akazipindua meza zao. Nyumba ya Baba ni nyumba ya sala, si pango la wanyang'anyi. Nyumba ya Baba ni nyumba ya ibada, wala si nyumba ya machafuko. Aliwafukuza wabadili fedha, akazipindua meza zao. Nyumba ya Baba ni nyumba ya sala, si pango la wanyang'anyi. Aletaye faraka miongoni mwa watu ni wa Ibilisi. Watoto wa Yehova wanastahili kuabudu kwa amani. Hekaluni kutulie, ibada zifanyike taratibu. Ndivyo Mungu Baba hupendezwa tukiwa watulivu. Aletaye faraka miongoni mwa watu ni wa Ibilisi. Watoto wa Yehova wanastahili kuabudu kwa amani. Hekaluni kutulie, ibada zifanyike taratibu. Ndivyo Mungu Baba hupendezwa tukiwa watulivu. Watoto wetu wasipige kelele mbele za Mungu, yeye mtakatifu. Ibada ziwe za heshima na kicho, hivyo Mungu Baba hupendezwa. Nyumba ya Baba ni nyumba ya sala, si pango la wanyang'anyi. Watoto wetu wasipige kelele mbele za Mungu, yeye mtakatifu. Ibada ziwe za heshima na kicho, hivyo Mungu Baba hupendezwa. Nyumba ya Baba ni nyumba ya sala, si pango la wanyang'anyi. Aletaye faraka miongoni mwa watu ni wa Ibilisi. Watoto wa Yehova wanastahili kuabudu kwa amani. Hekaluni kutulie, ibada zifanyike taratibu. Ndivyo Mungu Baba hupendezwa tukiwa watulivu. Aletaye faraka miongoni mwa watu ni wa Ibilisi. Watoto wa Yehova wanastahili kuabudu kwa amani. Hekaluni kutulie, ibada zifanyike taratibu. Ndivyo Mungu Baba hupendezwa tukiwa watulivu. Aletaye faraka miongoni mwa watu ni wa Ibilisi. Watoto wa Yehova wanastahili kuabudu kwa amani. Hekaluni kutulie, ibada zifanyike taratibu. Ndivyo Mungu Baba hupendezwa tukiwa watulivu. Aletaye faraka miongoni mwa watu ni wa Ibilisi. Watoto wa Yehova wanastahili kuabudu kwa amani. Hekaluni kutulie, ibada zifanyike taratibu. Ndivyo Mungu Baba hupendezwa tukiwa watulivu. Aletaye faraka miongoni mwa watu ni wa Ibilisi. Watoto wa Yehova wanastahili kuabudu kwa amani. Hekaluni kutulie, ibada zifanyike taratibu. Ndivyo Mungu Baba hupendezwa tukiwa watulivu.
Ameni Bwana